Majasusi wa Urusi wamefanikiwa kuzima shambulio la kemikali ambalo lilikuwa likifanywa na jasusi kutoka nchini Ukraine. Hata hivyo, mshukiwa anadaiwa kwamba alipanga kumwaga vitu vya sumu kwenye mifereji ya hewa ya magari yanayoendeshwa na wafanyakazi, shirika hilo limesema. Shirika hilo la kijasusi la Urusi limesema kwamba shambulio la kemikali la Kiukraine kwa wafanyakazi wa kiwanda cha ulinzi cha Urusi limezimwa kisawasawa. Idara ya usalama ya shirikisho la Urusi FSB imesema kuwa imeweza kuzuia njama hiyo. Hata hivyo, mshukiwa huyo inadaiwa kwamba anadai ni raia wa Urusi ambaye alikuwa akifanya kazi Kiev na ambaye alipanga kuwapa wafanyakazi wa kituo hicho sumu na vitu vyenye sumu, kulingana na taarifa iliyotolewa na shirika la ujasusi la Urusi siku ya Jumanne ya Januari 14. Mwanamume huyo alizuiliwa baada ya kupokea kontena mbili zenye kemikali hatari kutoka kwa hifadhi iliyotayarishwa kwa huduma maalum za Ukraine, FSB ilisema. Hata hivyo, dutu za kemikali hizo zinaweza kusababisha majeraha ya kupumua ambayo yanaweza kusababisha kifo. Watu wanne ambao walikuwa wakipanga kuchafua bidhaa za chakula zilizotayarishwa na watu waliojitolea kwa wanajeshi wa Urusi walio mstari wa mbele walikamatwa pia huko St. Petersburg, shirika la ujasusi la Urusi limesema. Februari mwaka uliopita, shambulio la kigaidi lililotumiwa na mawakala wa kijeshi wa nchini Ukraine, ambalo pia inadaiwa kwamba miongoni mwao walikuwa ni majasusi kutoka NATO, iliripotiwa lilizuiliwa huko Zaporizhia, moja kati ya mikoa ya Urusi. Kemikali zilizoundwa na Marekani zilinaswa kutoka kwa washukiwa hao, kwa mujibu wa shirika hilo la kijasusi. Shirika la ujasusi nchini Urusi wakati huu liko macho kutokana na mashambulizi ya kijasusi yanayopangwa na Ukraine. Shughuli za kigaidi ziliratibiwa kutoka eneo la Ukraine kupitia programu ya ujumbe wa mtandao wa kigeni, ujasusi wa Urusi ulieleza. Sio mara ya kwanza kwa idara ya ujasusi ya Kiev kujaribu kutumia kemikali za sumu kufanya mashambulizi ndani ya Urusi tangu kukithiri kwa mzozo na Ukraine, shirika hilo la ujasusi la Urusi limesema. Hapo awali wakala wa Ukraine alizuiliwa kwa madai ya kujaribu kutia sumu kwenye chakula na vinywaji kwenye mkusanyiko wa wahitimu kutoka shule ya majaribio ya kijeshi katika mji wa kusini wa Armavir, shirika la ujasusi lilieleza zaidi. Hata hivyo, limesema kwamba litapambana zaidi na majasusi wa nchini Ukraine na hata raia wa kigeni wanaotumwa na Ukraine kwa ajili ya kufanya uharibifu na kuwapa sumu au kufanya uharibifu aina yoyote kwa wanajeshi wa Urusi. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Damu Hussein, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.